Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Luteni Mstaafu Chiku Gallawa ameziagiza kamati za maadili za wilaya na mikoa ya Dodoma na Singida kushughulikia malalamiko ya wananchi kwa wakati pindi malalamiko hayo yanaposhindwa kupatiwa ufumbuzi na mahakama. Mkuu huyo wa mkoa wa Dodoma ambaye alikuwa akifunga mafunzo ya kamati hizo mjini humo amesema mahakama nyingi nchini zimekuwa zikishindwa kutoa haki kwa wakati, hivyo kamati za maadili zina wajibu wa kuhakikisha kuwa malalamiko ya wananchi yanapatiwa ufumbuzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Samuel Chamlomo kutoka Dodoma.
Yamefungwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania.
Malalamiko ya wananchi kulalamikia vyombo vya sheria kutotenda haki yamekuwa yakisikika kila kona ya nchi, na hii inatokana na vyombo hivyo kuchelewa kutoa haki kwa wakati. Hali hiyo inamlazimu mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Gallawa kuziagiza kamati za maadili za wilaya na mikoa ya Singida na Dodoma kusimamia upatikanaji wa haki za wananchi ili kupunguza malalamiko, hususan pale inaposhindikana kwenye vyombo vya sheria.
Matarajio makubwa ya wananchi ya kuwa nchi hii inaongozwa na utawala wa sheria, ya kuwa nchi hii usalama wa raia wetu uko vizuri zaidi ukilinganisha na wenzetu majirani. Kwa hiyo na tunajua kabisa mihimili hii mitatu inategemeana, na kuwa kama muhimili mmoja usipofanya vizuri, hata muhimili mwingine ukifanya vizuri, bado hali ile ya usalama na utulivu na ustawi wa nchi yetu utakuwa bado hatujaweza kufikia.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa kamati za maadili ni jicho la utumishi katika mahakama, hivyo hakuna budi kuwa karibu na wananchi kutafutia ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili.
Ni wito wangu kwa wenyeviti wenzangu wa kamati za mahakama kote nchini, kwa maana ya mikoa na wilaya, tuzipe umuhimu sana kamati hizi. Kwa maana ya mwenyekiti mwenyewe ukiona hili jambo ni muhimu, basi hiyo kamati itaweza kufanya vikao vyake vizuri, lakini vile vile tutaweza kufanya kazi ambayo inatarajiwa na wananchi.
Baadhi ya wajumbe wa kamati za maadili wanakiri kuwepo kwa malalamiko lukuki kutoka kwa wananchi na kusema kuwa hali hiyo inatokana na wananchi wengi kutofahamu sheria.
Mimi ninaamini kabisa sasa tutakuwa na ushirikiano mkubwa kati ya hakimu pamoja na kamati yetu, hasa hasa katika masuala makubwa mawili. Kwanza ni kuweza kutoa elimu kwa wananchi, lakini pili, sisi kwa sisi ambao ndio watendaji wakuu kuweza kuona kwamba je, katika malalamiko ambayo wananchi wanayaleta yanamgusa moja kwa moja hakimu au ni kwa ajili ya uelewa mdogo.
Ni kweli migogoro iko mingi na hasa malalamiko kutoka kwa wananchi ambao wengi wanalalamika kutotendewa haki na mahakama zetu. Lakini sisi kama kamati wakati mwingine huwa tunaangalia yale matatizo yaliyopo katika wilaya yetu.
Kwanza tumeona kwamba kuna utaratibu mwingi wananchi vijijini bado hawajaelewa, hata hizo kamati zenyewe za maadili za wilaya bado hawajazielewa. Na tumeona kwamba ni vizuri zaidi kwamba tuende sasa ili kwenda kuwaeleza wananchi wajue kwamba kama wapo wanafanyiwa maovu na mahakimu wa mahakama za mwanzo na wilaya pia, lakini vile vile wajue kwamba kimbilio lao liko sehemu gani.
Samuel Chamlomo, TBC, Dodoma.